Rais William Ruto amekamilisha ziara ya siku 3 ya eneo la Mlima Kenya baada ya kuzuru kaunti za Kiambu, Nyeri na Murang'a. Kwenye ziara hiyo, Rais Ruto alifungua na kuzindua miradi ya maendeleo huku akipigia debe hatua za serikali ya Kenya Kwanza, akisema ni za kuimarisha uchumi wa taifa. Rais aliandamana na viongozi kadhaa kutoka eneo hilo kwenye ziara yake. Clement Masombo anaeleza zaidi.
Rais William Ruto amekamilisha ziara yake ya siku 3 ya eneo la kati ya nchi alikozindua miradi kadhaa ya maendeleo.
Huyu Riggy G, si namna hiyo? Mnajua Deputy President wa Kenya.
Siku ya tatu na ya mwisho, rais alianza kwa kuzindua mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu eneo la Blue Valley mjini Nyeri, akisema kuwa lengo kuu ni kubuni nafasi za ajira kwa maelfu ya vijana nchini.
Wacha niwaambie maneno watu wa Nyeri. Unajua Kenya saa hizi tunatumia bilioni 500 kuagiza chakula kila mwaka. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kuagiza chakula kutoka nje? Ati tunanunua mahindi, tunanunua ngano, tunanunua sukari, tunanunua mchele, tunanunua edible oil kutoka wakulima ya watu wengine. Tumesema mambo ya kuagiza chakula kutoka nje tutasimamisha.
Viongozi wengine walioandamana na rais walielezea imani yao kuwa mswada wa matozo ya nyumba utapita bungeni.
Wote wamekubali housing itawasaidia wapate ajira. Tuendelee tusiendelee? Tukae kwa site, mwe site, tuikale site.
Tumepewa nyumba 320 za affordable housing. Tetu haikuwa na jiji kubwa, lakini sasa tunajua kwamba pale Wamagana itakuwa town kubwa kwa sababu ya affordable housing. That tutasupport hii bill ya housing kwa sababu inapea vijana kazi, na sio hapa tu kwa site peke yake, lakini pia the multiplier effect ya the housing project.
Huku hayo yakijiri, naibu wa rais Rigathi Gachagua amehakikishia rais kuwa eneo zima la Mlima Kenya linamuunga mkono na kuwa watasimama naye kwenye azma yake ya kutafuta kiti cha urais kwa muhula wa pili mwaka 2027. Gachagua amepuuzilia mbali mazungumzo ya kubuni chama cha eneo la Mlima Kenya.
Sisi watu ya eneo hili tulipata hasara kubwa hapo mbeleni kabla hatujaerefuka. Siku ile tulikuwa tunagawana, na ndio nimesema ile maongeo ilikuwa hapo awali, ati watu ya Murang'a, watu ya Nyeri, watu ya Kiambu, watu ya Nyandarua, hiyo maneno hatutaki. Sisi tunataka tuungane kama Mlima Kenya nyuma ya rais wetu William Samoei Ruto. Chama yetu ni UD, chama yetu ni si tuko hapo, si rais ndio mkubwa wa UDA, si mimi ni mdogo wake.
Baadaye rais alielekea eneo bunge la Mathira alipozindua mradi wa maji na kumalizia ziara yake kaunti ya Kiambu kwa kuzindua mradi mwingine wa maji. Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Nyeri.
Walimu wa kike katika kaunti ya